Africa needs an Africa Water Investment Program. Yani Afrika inahitaji an investment program yake kwa sababu ya matatizo maalum yaliyokuweko barani Afrika. Watu wengi hawapati maji safi na salama. Wako watu wengi hawana access to sanitation, lakini hakuna maji ya kutosha kwa ajili ya social and economic sectors. Na hata kwenye ule mkutano mkubwa ule wa maji wamerecognize kutengenezwa kwa Africa Water Investment Program, lakini wamerecognize nchi ambazo zimeshatoa. Kwa hiyo tutakapokutana Septemba tunaenda kumobilize resources, na hakika resources zile zitanufaisha kwanza zitakapokusanywa zile nchi ambazo tayari zitakuwa na Africa Water Investment Program. Kwa hiyo mimi langu la kusema tu ni washukuru, niwapongeze wizara na serikali chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kukamilisha hiyo program. Sasa lini itazinduliwa ni pale mtakapokuwa ninyi tayari.
Bariki sana ndugu zangu na watendaji wa wizara yetu ya maji. Niliwahi kuwaambia wapo watu ambao wamefanya kazi, tusiwadampu tu, lazima watumike katika wizara. Mzee Mbogo Mfutakamba ameshafanya kazi, amekuwa katibu mkuu wa wizara. Tukasema hapana, hatuwezi tukamwacha, lazima atumike katika wizara. Leo tumempa uwenyekiti wa bodi, umekuwa msaada mkubwa. Asante sana mzee wangu. Nini maana yangu ambayo nataka kusema na wazee wetu hawa? Ukizungumza mwaka 1961 nchi inapopata uhuru, wengi wengine hatukuwepo. Kwa hiyo yeye mambo hayo anayafahamu. Ukija mwaka 1980 mambo hayo anayafahamu, na mambo ya 20 na ngapi anayafahamu. Nini maana yake? Huwezi ukasema mtu amepitwa na wakati, maanake wazee wetu wana past, wana present na wana future. Tuwatumie kwa maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo sisi maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu ametuelekeza kutumia wazee wetu kwa minajili ya maendeleo ya taifa letu.
Kwenye wish yetu kwenye hii program ni kwamba tunataka tufike mahali maji ya Rufiji tuyakusanye, tuyalete, maji ya Lake Tanganyika tuyatumie, maji ya Lake Victoria ambayo tushaanza, sababu tumetumia kutoka Lake Victoria tukapeleka kama Shinyanga ukiwepo mheshimiwa, alafu baadaye ndo hayo hayo tunaleta Tabora, sababu Tabora napo pakavu, Tabora, Igunga, Nzega it's the same region, lakini wamepata. Lakini along the way vile vijiji karibia 100 na kitu vyote vinapata huduma kupitia hilo bomba kubwa, eneo la maji. Lakini tuna 2% za mining, tuna industry. Kwa hiyo hii inaainisha the four focus areas jinsi gani tutaweza kuzitekeleza pamoja na fedha yake pale chini. Ni makadirio. Inawezekana along the way ile ambition yetu ya mwanzo ya 24 ikafika.